Mfalme wa wafalme. Asante kwa ajili ya jioni njema hii ya leo, Mungu mtakatifu. Neno lako e Bwana ni kweli. Tunaomba mfalme wa wafalme, kupitia neno lako ukatuweke huru, ukatufungue e Bwana sawasawa na mapenzi yako. Simama mwenyewe e Bwana, na adui zako wote wakatawanyike jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kukushukuru, amen.
Amen.
Basi nitumie fursa hii kuwakaribisha wote katika siku hizi tano ambazo Bwana ametupa kwa ajili ya kufunga na kuomba, lakini na kusikia kutoka kwake. Hii ni semina yetu ya kawaida ya kila mwisho wa mwezi kuelekea mwanzo wa mwezi, na hii ni semina yetu ya 9 tangu Mungu alipotupa kuanza Januari. Kwa hiyo unapomshukuru Mungu, mshukuru Mungu pamoja na mimi, kwa sababu sio kitu rahisi au chepesi, lakini Bwana amekuwa akitupa neema, na hii ni semina yetu ya 9. Tumebakiza mwezi unaofuata na mfungo wetu mkubwa ule mwezi wa 11. Tuendelee kumwomba Mungu ili baraka zake ziendelee kuwa pamoja na sisi. Sasa semina hii ambayo tunaianza leo imebebwa na kichwa kinachosema maisha ya kiroho yanavyohitaji sana nyayo za Kristo. Maisha ya kiroho yanavyohitaji sana nyayo za Kristo. Na maandiko ambayo tutakuwa tukiyasimamia yanatoka kwenye Petro wa kwanza sura ile ya 2 na mstari ule wa 19 mpaka ule wa 23, lakini kimsingi mstari wetu wa kusimamia kabisa ni ule wa 21, lakini tunaanza 19 mpaka 23. Biblia inasema namna hii: maana huu ndio wema hasa, mtu akivumilia huzuni kwa kumkumbuka Mungu pale ateswapo isivyo haki. Kwa maana ni sifa gani kustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi? Lakini kustahimili mtendapo mema na kupata mateso, huu ndio wema hasa mbele za Mungu. Mstari wa 21, kwa sababu ndio mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yetu, kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake. Naomba nirudie hapo. Kwa sababu ndio mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake. Yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake. Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama nilivyosema, kichwa cha somo letu kinasema maisha ya kiroho yanavyohitaji sana nyayo za Kristo. Nataka niweke msisitizo hapo, nyayo za Kristo. Hasemi nyayo za mtume fulani, hasemi nyayo za nabii fulani, hasemi nyayo za dhehebu fulani. Anasema nyayo za Kristo. Ndugu zangu, kuwa Mkristo unapotubu, unapookoka, hilo ni jambo moja, hilo ni jambo la kwanza. Unapookoka, unapotubu dhambi zako, unapomwamini Kristo, hilo ni jambo la kwanza.
Au ni hatua ya kwanza, lakini hatua nyingine zilizobakia ni ya sisi kumfuata Kristo, ni ya sisi kufuata nyayo za Kristo. Ndiyo maana nasema kwa sababu hii hayo ndiyo mlioitiwa. For this reason you have been called. Tumeitwa kwa sababu hilo la kufuata nyayo za Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maisha ya kiroho. Kwa nini kiroho? Maisha ya kiroho yanavyohitaji sana nyayo za Kristo. Kwa nini kiroho? Maisha ya kiroho ni kwa sababu wewe una roho. Wewe una roho. Na roho inaoperate katika ulimwengu huo wa roho. Ndiyo maana tunasema maisha ya kiroho ni kwa sababu wewe ni roho au wewe umebeba roho. Yote mawili chukua tu. Wewe ni roho, wewe umebeba roho. Kwa hiyo kuna namna unavyooperate katika ulimwengu wa roho. Maisha ya kimwili ni kwa sababu wewe una mwili na kuna ulimwengu wa mwili ambao wewe unaoperate, unakuhusianisha na watu wengine, ulimwengu wa kimwili. Sasa maisha ya kiroho yamegawanyika katika namna mbili. Kuna kiroho kwa upande wa nuru ambaye kiongozi wake ni Yesu Kristo. Lakini kuna kiroho kwa upande wa giza ambaye kiongozi wake ni Shetani. Kiongozi wake ni Shetani. Kiroho, ulimwengu wa roho katika giza, kiongozi ni Shetani. Maisha ya kiroho kwenye ulimwengu wa roho, mambo ya nuru, kiongozi wake ni Yesu Kristo. Sasa kuna mstari mwembamba sana kati ya maisha ya ulimwengu wa roho kwa upande wa nuru na maisha ya ulimwengu wa roho kwa upande wa giza. Mstari ni mwembamba sana. Ukicheza kidogo tu unaweza ukajishtukia umeangukia kwenye maisha ya kiroho katika ulimwengu wa giza, ukadhani kwamba uko kwenye ulimwengu wa nuru. Ukicheza kidogo tu. Ndio maana hili somo ni la muhimu, hujawahi kuona. Tuko kwenye siku za mwisho. Yaani nilikuwa namuomba Mungu, namwambia hebu wasaidie watakaokutana na somo hili wapate ufahamu kama ulionipatia mimi, waone uzito wa somo hili, waone mambo mazito yaliyobebwa kwenye neno hili. Sasa sisi tunazungumzia maisha ya kiroho katika nuru ambaye kiongozi wetu ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ambapo ukiangalia kwenye Waebrania sura ile ya 12, sura ya 12 ule mstari Waebrania sura ya 12 mstari ule wa kwanza mpaka wa tatu. Benson, unaweza ukanisomea pale? Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu, Biblia inasemaje?
Biblia inasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii,
Basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii.
na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu
Aha. Angalia mstari wa tatu. Tukimtazama Yesu, tukimwangalia Yesu,
mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu.
Aha, hapo hapo. Tukimwangalia Yesu, mwanzilishi na mkamilishi wa imani yetu. Waebrania sura ya 12 mstari wa 3. Tukimwangalia, tukimtazama Yesu, mwanzilishi, Tukimwangalia, tukimtazama Yesu. Kwa nini tunamtazama? Kwa nini tunamwangalia? Manake kwa lugha nyingine anasema tukifuata nyayo zake. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mwanzilishi na ndiye atakayekamilisha imani yetu. Anaposema the author and finisher of our faith, author and finisher, mwanzilishi na mkamilishi. Lile neno mwanzilishi maana yake first in line. Yeye ndio wa kwanza aliyetutangulia katika imani. Kwa hiyo hatuwezi kumwangalia wa pili, hatuwezi kumwangalia wa tatu, tunamwangalia the first in line. Glory be to God. Na huyo mwanzilishi wa imani yetu sio mtume wa yoyote, hata kama anashusha moto, sio mchungaji wa aina yoyote, hata kama ni mzuri kiasi gani. Mwanzilishi na atakaye ikamilisha imani yetu ni Yesu Kristo. Glory be to God. The author and the finisher of our faith. First in line ndiye tunayemtazama. Ndio maana tunasema maisha ya kiroho yanavyohitaji sana nyayo za Kristo. Kristo amekanyaga wapi? Yeye ndio author, ndio wa kwanza, ndio first in line, ndio mwanzilishi. Tunapaswa kumtazama yeye kwenye maisha yetu ya kiroho kwa upande wa nuru. Yeye ndiyo kiongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana Paulo kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 11 na mstari wa kwanza, Paulo anasema hivi: ndugu zangu, mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Maana yake nimeacha kumfuata Kristo, maana yake mnatakiwa muache kunifuata mimi. Kwa maneno mengine nawaambia, niangalieni mimi, nikanyage pale ambapo Kristo amekanyaga. Nikiacha kukanyaga alipokanyaga Kristo, mjue nimekosea, mjue nimepotoka. Kwa hiyo kuweni makini, mnifuate mimi, sio kwa sababu mnanifuata tu mimi. Mnifuate mimi mkiwa na uhakika kwamba mimi ninafuata nyayo za Kristo, kwamba mimi ninamfuata Kristo. Maana yake nini? Maana yake unaweza ukawa na kiongozi ambaye anakuongoza lakini hamfuati Kristo, hafuati nyayo za Kristo. Labda nikuwekee hivi. Unajua tuko kwenye nyakati za mwisho. Shetani hawezi akatengeneza kanisa namna hii alafu akaliandika akasema hili ni kanisa la shetani. Hawezi, kwa sababu hutaenda. Hutaenda. Kwa hiyo anachofanya, anatengeneza kanisa, lakini anatafuta mchungaji au anatafuta nabii au anatafuta mtume ambaye atamweka pale, lakini ni mtume asiyefuata nyayo za Kristo, ni mchungaji asiyefuata nyayo za Kristo, ni mwalimu asiyefuata nyayo za Kristo. Lakini mkimuona ndiye kiongozi, ndiye kiongozi, lakini amewekwa kimkakati, hafuati nyayo za Kristo. Kama hafuati nyayo za Kristo, uwe na uhakika hawezi kukufikisha mahali Kristo aliko. Hawezi. Kwa sababu gani? Hafuati nyayo za Kristo. Lengo la somo hili, Roho Mtakatifu amekusudia kutufanya sisi tuweze kuzifuata nyayo za Kristo, na kwa sababu hiyo kuwatoa wale wote ambao wako chini ya viongozi ambao wamewekwa na shetani kimkakati wasifuate nyayo za Kristo. Roho Mtakatifu anawatoa hao kwa sababu wengine wamekwenda huko innocently, walifikiri kwamba ni mahali wanapomfuata Kristo, lakini kumbe kiongozi aliye mbele yao amewekwa kimkakati kuto kuwapeleka kwa Kristo bila wao kujua. Lengo la somo hili, Roho Mtakatifu amekusudia akimkutanisha mtu na somo hili, Lengo lake ni kumtoa katika huo mfumo wa kuongozwa na kiongozi asiyefuata nyayo za Kristo na kumweka mahali ambapo huyu mtu atafuata kiongozi anayefuata nyayo za Kristo. Glory be to God. Glory be to God. Kwa hiyo ukutane na somo hili live, ukutane na somo hili kwenye mtandao. Kumbuka lengo la Roho Mtakatifu ni kukupa akili uweze kuangalia kiongozi anayekuongoza anafuata nyayo za Kristo au hafuati. Na ukishajua tu kwamba hafuati, basi akili kichwani mwako, Roho Mtakatifu anakuondoa akupeleke mahali ambapo unaweza kuwa na kiongozi anayefuata nyayo za Kristo. Kwa sababu kiongozi anayefuata nyayo za Kristo, uwe na uhakika atakufikisha Kristo alipo. Labda nikupe mfano. Angalia mbwa. Mbwa huwezi kumpoteza kutoka kwa bwana wake, huwezi. Kwa yule anayemmiliki. We mchukue huyo mbwa, hata nenda sijui kamtupe wapi. Mbwa atanusa, atakuja tanusa, atakuja tanusa, atakuja tanusa, mpaka atafika mahali kwao, kwa bwana wake atafika, anaingia hapo nyumbani. Mbwa. Kwa nini? Kwa sababu anafuata nyayo zile. Bwana anafuata, yani zile nyayo zimebeba harufu za bwana wake. Kwa hiyo atanusa, sema hapa hakuna harufu za nyayo ya bwana wangu. Atanusa, atanusa. Kwa hiyo lengo la somo hili, Roho Mtakatifu anakutengenezea ile uwezo wa kunusa mahali ambapo kuna nyayo za Kristo. Utaingia kanisa hili ukinusa namna hii, unaangalia, unaona kabisa kwamba hapa hakuna nyayo za Kristo, utatoka. Utaingia hapo utanusa mafundisho haya, utajua haya mafundisho hayajabeba nyayo za Kristo, utaacha. Atakunusisha mpaka utajua mahali ambapo kuna nyayo za Kristo. Kwa sababu Yesu anasema ili alipo yeye na sisi tuwepo. Tunawezaje kufika alipo yeye? Ni lazima tufuate nyayo wanangu, lazima, lazima. Sasa adui anatengeneza makanisa mengi na anaweka watumishi wengi ambao hawafuati nyayo za Kristo. Na shika hili, kiongozi yoyote wa kanisa ambaye hafuati nyayo za Kristo hawezi kukufikisha mahali Kristo alipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kwenye Mathayo 7:22 wale jamaa wanasema, wanamwambia Yesu, hatukutoa unabii kwa jina lako Bwana Bwana. Yesu anasemaje? Anasema sikuwajua. Sikuwajua. Hasemi siwajui sasa hivi. Anasema sikuwajua tangu mlipokuwa mnatoa huo unabii huko duniani. Sio hapa tu sasa hivi mbinguni. Tangu wakati huo. Maana yake nini? Maana yake kama hawa watu walikuwa wanatoa unabii, maana yake walikuwa na mahali pa kutolea unabii. Walikuwa na makanisa. Walikuwa na makanisa. Na wanasema kabisa hatukufanya unabii kwa jina lako. Maana yake walikuwa wanalitaja jina la Yesu. Lakini Yesu anasema sikuwajua kwa sababu hamkuwa mnafuata nyayo zangu. Nyayo, hamkuwa mnafuata nyayo, sikuwajua. Lakini unataka kujiridhisha kabisa kwamba hawa ni lazima walikuwa ni watu wenye makundi, walikuwa ni watu wenye makanisa. Kwa hiyo walikuwa hawafuati nyayo za Kristo, lakini walikuwa wanalitaja jina la Yesu. Ndio maana nilikwambia ipo tofauti ya kulitaja jina la Yesu na kumkiri Yesu. Watumishi wa namna hii wanamtaja Yesu lakini hawamkiri Yesu. Kumkiri Yesu ni zaidi ya kumtaja Yesu. Unaweza ukamtaja Yesu lakini usimkiri Yesu. Kumkiri Yesu ni kutambua mamlaka yake na kujitiisha na kufuata nyayo zake. Watumishi hawa wanamtaja Yesu kama geresha tu, lakini hawamkiri Yesu, manake hawafuati nyayo zake. Mtumishi wa namna hii hawezi kukufikisha mahali Kristo alipo. Maisha ya kiroho yanavyohitaji sana nyayo za Kristo. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Sasa nikupanulie dhana hii kidogo ya nyayo za Kristo. Maandiko mengine yanazungumza kwa namna nyingine, lakini yakionyesha umuhimu Wa kuzifuata nyayo za Kristo. Unaweza kunifungulia Beni wa Filipi sura ya 2 mstari ule wa 5. Wa Filipi sura ya 2 mstari wa 5.
Filipi sura ya 2 mstari wa 5. Biblia inasema kwamba iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo pia hiyo nia ilikuwemo ndani ya Kristo Yesu. Iweni na nia ya Kristo, nia kama aliyokuwa nayo Kristo. Anatumia maneno mengine lakini maneno ya tofauti ila kueleza hoja ile ile kwamba fuateni nyayo za Kristo. Fuateni nyayo za Kristo. Kama unafuata nia ya Kristo, maana yake utakuwa unafuata nyayo za Kristo. Wewe unafuata nia ya nani katika utumishi wako? Unafuata nia ya nani katika maisha yako ya Ukristo? Nia gani? Imebeba nini? Nia ya Yesu Kristo ilikuwa ni ya kunyenyekea, ni ya kunyenyekea, ya kugusa maisha ya wengine, ya kuachilia maisha yake kwa ajili ya kugusa maisha ya wengine. Akajinyenyekeza, akawa si kitu, akachukua hali ya mtumwa. Alipoonekana kwamba ana umbo kama la kibinadamu, akanyenyekea zaidi. Ndipo anasema Mungu akamkirimia jina lipitalo majina yote. Leo hii tumeacha kuzifuata nyayo za Kristo. Ni Wakristo lakini tunaojitutumua. Ni Wakristo tuliojaa kiburi, tusio na unyenyekevu. Ni Wakristo tusio tayari kutoa maisha yetu kwa ajili ya wengine. Ni Wakristo ambao sijui tumebeba nia ya nani, mimi sijui tumebeba nia ya nani. Sijui tumebeba nia ya nani. Ni Wakristo tuliojaa mashindano, mashindano. Yesu hakushindana na mtu yoyote, alijinyenyekeza akiutafuta utukufu wa baba yake, hakutafuta sifa yake mwenyewe. Sijui sisi tumebeba nia ya nani, mimi sijui. Lakini anasema kwenye Mathayo sura ya 11 mstari wa 29. Nisomee Benson. Mathayo sura ya 11 mstari wa 29.
Mathayo 11:29. Biblia inasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu.
Yes. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Kwa sababu gani? Anaongea maneno mengine lakini anamaanisha kile kile, kwamba kujitia nira ni kujifungamanisha na yeye. Kwa nini tujifungamanishe na yeye? Maana yake anapokanyaga na sisi tukanyage hapo hapo. Kwa nini anataka tujifunze kwake? Maana yake anataka tufuate nyayo zake. Anataka tufanye kama yeye alivyofanya. Anataka tuwe kama yeye alivyo. Ndio maana anasema kama hamjajifunga nira na mimi, kama hamjajitia nira na mimi, hamwezi kukanyaga nilipokanyaga mimi, hamwezi kunifuata mimi. Lakini jifungamanisheni na mimi ili ninapokwenda mimi na ninyi mweko hapo. Si mnajua nira wanangu? Nira ni lile gome wanalofungiwa ng'ombe wale wanaokwenda kulima na wanafungiwa hivi. Kwa hiyo huyu akienda huko hawezi kwenda peke yake, lazima amvute na mwenzake waende kule. Kwa hiyo anachosema Kristo ni kile kile isipokuwa kwa lugha nyingine. Fuateni nyayo zangu, lakini huku anatumia anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Hamjajitia nira yangu hamwezi kujifunza kwangu, mtajifunza kwa watu wengine. Na mkijifunza kwa watu wengine mtajitia nira na wao. Mkijitia nira na wao hamwezi kufika kwangu. Msipofika kwangu hamwezi kufika kwa Baba. Mtajua wenyewe huko mnakokwenda. Ndio maana ni lazima wanangu tuzifuate nyayo za Kristo, kwa sababu lengo letu ni alipo Kristo na sisi tuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna faida gani tunafunga hapa, tunajishindisha njaa, tunaomba, tunajitesa, alafu alipo Kristo mimi nisiwepo, nisionekane? Wanangu, hiyo ni kilio, ni kilio, ni kilio. Kama tumeamua, tuamue kikweli kweli, tuamue kikweli kweli kwamba no turning back, no turning back. No turning back. Nimeamua kubeba msalaba. No turning back, no turning back. Nimeamua kubeba msalaba. Maisha yetu ni mafupi sana wanangu, ni mafupi. Maisha yetu ni mafupi. Kama tumeamua kubeba msalaba, Alipo yeye na sisi tuwepo. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Glory be to God. Wanangu, kama wanasiasa wako tayari kufia siasa ambazo haziwapeleki mbinguni, ni hapa tu duniani. Yuko tayari apigwe kirungu, yuko tayari. Sisi tunaogopa nini kufia imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo ni imani yenye thawabu sana, ni imani yenye thawabu. Wanasiasa wanaacha kila kitu, wako tayari hata kuacha familia zao wafie siasa. Sisi tunadharau mwanzilishi wa imani yetu ambaye yeye ndio alikufa kwa ajili yetu. Tunaleta mchezo mchezo. Hapana. Tuko kwenye nyakati za mwisho. Bwana wetu yu karibu malangoni. Aliye mchafu na azidi kujichafua, lakini mwenye kujitakasa aendelee kutakasika. Glory be to God. Nisomee waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 6 na kupanulia hiyo dhana hiyo ya kuzifuata nyayo za Kristo. Nyayo za Kristo ni dhana pana kwenye Biblia, ni dhana pana sana.
Waraka wa kwanza wa Yohana
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na mstari ule wa 6.
sura 6, Biblia inasema yeye asemaye ya kuwa
Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake,
anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe
imempasa kuenenda mwenyewe
vile vile kama yeye alivyoenenda.
vile vile kama yeye alivyoenenda. Yeye asemaye kwamba anakaa ndani yake, imempasa mwenyewe vile vile kuenenda kama yeye alivyoenenda. Maana yake nini? Maana yake imetupasa kuzifuata nyayo zake. Kama tunasema tuko ndani ya Kristo, imetupasa wenyewe vile vile kuenenda kama Kristo alivyoenenda. Tusiseme tuko ndani yake alafu tunafuata nyayo za mtu mwingine. Tusiseme tuko ndani yake alafu tunafuata nyayo za dhehebu letu. Tusiseme tuko ndani yake tunafuata nyayo sijui za watu gani. Anasema kama tunasema tuko ndani yake, imetupasa wenyewe vile vile kuenenda kama yeye alivyoenenda, yani Kristo. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa. Sisi tunaoongozwa, tuna changamoto kubwa. Viongozi wanaotuongoza, napenda wawe na roho kama ya Paulo. Wawaambie watu wao kinaga ubaga kwamba mkiona mimi sifuati nyayo za Kristo, mjue nilishamwacha Kristo, nimekosa sifa za kuwaongoza, sitawapeleka mahali Kristo alipo. Kwa hiyo kila mtu achukue ustaarabu wake. Lakini maskini ya Mungu, kuna watu innocent, hawana hatia, wanafikiri kwamba wanaongozwa na kiongozi anayewaongoza katika hali ya kiroho kwenye mambo ya nuru, kumfuata Kristo Yesu, lakini kumbe ni tofauti. Ni tofauti. Sasa Roho Mtakatifu atusaidie, kwa sababu hizi ni nyakati za mwisho. Shetani anajua muda wake ni mchache, kwa hiyo anafanya kazi kwa speed, kwa speed. Mahali popote utakapokuwepo, mafundisho yote utakayosikia, tazama kama ziko nyayo za Kristo. Na kadri tunavyokwenda hivi, kesho, kesho kutwa utazidi kuona baadhi ya nyayo za Kristo. Siwezi kusema zote, lakini baadhi ambazo zitakupa akili yako kufunuka kidogo. Bwana asifiwe sana. Sasa tatizo linalojitokeza katika kifungu hiki cha maneno ambayo tumeyasoma kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 ile mstari wa 19 mpaka wa 23. Tunaona pale tunaona ile hali ya watu kupoteza matumaini. Watu wamepoteza matumaini kwa sababu ya mateso waliokuwa wanayapitia katika maisha yao ya imani.
Walikuwa wanateswa, wanadhulumiwa, wanapigwa. Wengine walikuwa wanakatwa kwa misumeno, wengine walikuwa wanachovya kwenye pipa la lami, wanawashwa kama mienge namna hii, kama tochi namna hii. Walikuwa wanapitia adha kubwa kwa sababu ya imani yao, kwa sababu ya imani yao. Kwa sababu hiyo walikuwa wamepoteza hali ya kumfuata Kristo. Wengine wanasema, kwa nini niteseke Bwana? Kwa nini? Kwa hiyo wakawa wana deviate, wanaiacha imani, wanaacha kufuata nyayo za Kristo. Walipoteza hiyo hali ya kumfuata Kristo na kudumu katika imani, na kudumu katika imani. Watu wakayumba na kuyumbishwa katika imani. Ndugu zangu, dhiki au mateso inaweza kuwa ya aina tofauti tofauti. Aina tofauti tofauti. Unaweza ukawa unateseka kwenye ndoa yako na hilo tu ikawa sababu ya kuiacha imani. Kasema kama kwani Mungu mbona hanioni? Mimi nateseka namna hii kwenye ndoa, kama huyo Mungu angekuwepo kwa nini anaacha? Na mwanangu, unanisikia hapa ulipo na mahali kwingine kokote, usije ukagombana na Mungu kwa sababu ya hali yoyote unayopitia kwenye maisha yako. Jifunze kumshukuru Mungu kwa kila jambo, aidha liwe baya au liwe jema. Mungu anajua ni kwa nini. Wewe hujui, lakini kama umempa maisha yako Kristo na unaamini umemkabidhi Kristo, basi amini, liwe baya linalokutokea liko mikononi mwa Mungu aliye hai. Mungu anajua ni kwa nini. Liwe jema, Mungu anajua ni kwa nini. Kwa sababu kwenye baya unalolipitia inawezekana ndani yake kuna jema. Kwenye hilo jema unalolifurahia hilo bila kujua, inawezekana huko ndani kuna baya. Kwa hiyo katika mazingira yoyote jifunze kumwambia Bwana, hili ni jema naliona kwa macho yangu, lakini sijui kama huko ndani kuna baya. Mimi nakushukuru, nafurahia kwa jinsi ya nje, lakini ninaomba furaha yangu idumu katika wewe. Lakini kama ni baya, mwambie Bwana, linahuzunisha moyo wangu, lakini sina namna ya kulitukana jina lako wala kukosa matumaini na wewe. Nina imani kwamba uko pamoja na mimi. Kwa hiyo katika haya mabaya ninaomba tupite pamoja. Ndio maana Daudi anasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Bonde la uvuli wa mauti ni bonde la mateso, ni bonde la machozi, ni bonde la huzuni, ni bonde la magonjwa, ni bonde lenye mambo yanayoumiza. Lakini anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Kwa nini? Kwa sababu wewe Bwana uko pamoja na mimi. Glory be to God. Usipoteze huo uhakika. Kuwa kwako kwenye nyakati ngumu, kuwa kwako kwenye sintofahamu haimaanishi Mungu hayupo, haimaanishi. Hata ukiona namna hii kwenye huko kwenye anga, ukiona kuna lile wingu lile limetanda, jua haulioni. Sio kwamba kweli jua halipo. Jua lipo, ila wewe hulioni kwa sababu kuna mawingu tu namna hii yametanda, lakini jua liko. Kwa hiyo usifikiri kwamba wema wa Mungu haupo kwa sababu kuna giza limetanda kwenye familia yako, kwa sababu kuna giza limetanda kwenye huduma yako, kwa sababu kuna giza limetanda kwenye maisha yako. Hakuna. Wema wa Mungu uko na saa usiyodhani. Haleluya kwa mwana kondoo. Mungu atajidhihirisha kwa namna ya ajabu sana. Biblia iko wazi. Ungemuuliza Shadrach, Meshach na Abednego saa ambayo wanakwenda kuingizwa kwenye tanuru la moto, kulikuwa ni giza nene, mimi nakwambia. Nuru ilikuwa haionekani namna hii, ilikuwa ni hali ya kukata tamaa, lakini walichojua ni kwamba Mungu wao ana sababu. Hata kama ameacha waingizwe kwenye tanuru la moto, anayo sababu. Anayo sababu. Kwa hiyo hakuna namna wanavyoweza kumkataa Mungu wao. Wakasema, mfalme, sisi tunamjua Mungu tunayemwabudu. Akiacha tupatwe na mabaya, ujue ana sababu, sio kwamba hatupendi. Anayo sababu, na sisi tunakaa tunaisubiria sababu yake.
Amen.
Akituokoa, akituepusha na hii, anayo sababu. Kwa hiyo wewe fanya unalotaka kufanya. Mfalme akatekeleza. Nini kilitokea? Saa ambayo hawakujua, mwana wa Mungu alitangulia kwenye ule moto kabla wao hawajafika.
Akasema wanangu, mlipo mimi nipo. Glory be to God. Mlipo mimi nipo. Haijalishi unaumia kiasi gani, ulipo mimi nipo. Na neema yangu inakutosha kwenye hiyo ndoa. Neema yangu inakutosha kwenye hiyo ofisi. Neema yangu inakutosha kwenye huo mtaa. Neema yangu inakutosha kwenye hilo kanisa. Hayupo wa kuangamiza uhai wako. Uhai wako umefichwa ndani ya Kristo Yesu. Wakitaka kuondoa uhai wako, lazima wamtoe kwanza Kristo Yesu. Glory be to God. Ni nani anayeweza kuondoa uhai wa Kristo Yesu? Yupi? Hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Petro anatuambia huu ndio wema hasa, kwamba mtu akivumilia huzuni kwa kumkumbuka Mungu pale anapoteswa isivyo haki. Unamkumbuka Mungu namna gani? Anasema kule chini, anasema kwamba mnapoteswa namna hiyo, nyinyi mjikabidhi kwa yule awezaye kuwatoa katika nguvu za namna hiyo. Anasema kuna faida gani kupigwa na kudhalilishwa kama mmetenda mabaya? Yaani umeiba alafu ukapigwa, hakuna faida. Lakini kama unapigwa kwa sababu tu umemwamini Yesu Kristo, anasema hiyo ni thawabu. Kama unasemwa vibaya tu kwa sababu ya imani yako, anasema furahi na kushangilia. Anajifanya mlokole, anajifanya nini? Anajifanya, yani unasemwa kwa sababu tu ya imani yako. Huna sababu ya kuogopa, huna sababu ya kuogopa. Glory be to God. Huna sababu ya kuogopa. Mstari ule wa 20 anasema kama unapigwa kwa sababu umetenda dhambi sio sawa. Sio sawa. Lakini kama unapigwa kwa sababu ya haki, hiyo ni sawa kabisa. Anasema tumeitwa kutenda wema katikati ya mateso, katikati ya mateso. Anasema Yesu alipofanyiwa yale mabaya hakulipiza. Alipotukanwa hakujibu. Leo walokole wangapi wakitukanwa na wao wanatukana? Na wao wanatukana. Yaani akiambiwa maneno na yeye anarusha. Sasa tunatofautishaje kati ya wewe na mtu mwingine? Tofauti iko wapi? Huyo ni wa kwanza. Ukipata mtu mwingine akakutukana na wewe ukamtukana. Wa pili ukapata mwingine akakutukana, wewe bado utajiita mlokole. Wewe umeshatakatuliwa, haupo tena, wewe sio tena. Yaani wewe ni mpagani kabisa. Ndio maana usibadilishwe tabia yako kwa maovu ya watu. Maovu ya watu wewe waachie wenyewe. Lakini adui akitaka kukubadilisha anasema huyu ngoja nimpelekee mtu amtukane mtu na yeye atabadilika tu, atatukana. Na watu wanaingia kwenye huo mtego. Maovu ya mtu yasikubadilishe wema wako. Haleluya kwa mwana kondoo. Sisi tumeumbwa kutenda mema. Hiyo ndiyo asili yetu. Asili ya mabaya tunawaachia wenyewe. Mwache atukane matusi akafungue mpaka kwenye sanduku achukue design yote yote. Wewe unamwambia tu Bwana asante, ninajikabidhi kwako wewe unaweza kuniokoa na haya matusi. Ninajikabidhi kwako wewe unaweza kuniokoa na mambo haya giza. Wewe kazi yako ni moja tu, kujikabidhi kwa yeye anayeweza kukuokoa na hiyo hali. Sio swala la wewe kujibishana na mtu wa namna hiyo. Kwanza mimi mwenzenu mdomo wangu ulishasahau hata matusi yanafananaje. Yaani yanafananaje? Yaani eti lichomoke linatokea wapi? Yaani nilishasahau kitambo hata sijuagi. Linatokea wapi? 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 Hakuna hiyo store ya hayo mambo, hakuna. Kwa hiyo nitamwangalia mtu, nitamwangalia mtu, nitamwangalia mtu. Nitamwambia nimestahili ya Mungu akubariki. Mtu ananidharau eti na mimi si nimuonyeshe ni nini? Namwangalia tu, namwangalia tu, naambia Mungu nakushukuru, labda nimestahili dharau ya namna hii, lakini jina lako libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa anasema mstari wa 21, kwa sababu ndio tulioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yetu, akatuachia Kielelezo, tufuate nyayo zake. Yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake. Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi. I like it. Alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki, kwa haki. Alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Nani hapa duniani anaweza kuhukumu kwa haki? Nani? Hata ungejisafisha vipi, hata ungejitetea vipi, nani anayeweza kuhukumu kwa haki? Jikabidhi unaposingiziwa, unaposemwa vibaya, unapolaumiwa, wewe cha kufanya ni kujikabidhi kwake ahukumuye kwa haki, kwamba Baba, umeniona, umeniona, neno lako ni kweli, na wewe ndiwe shahidi mwaminifu, wewe ndiwe shahidi wa kweli, wewe hausemi uongo, ninaomba unitetee. Glory be to God. Unajikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Umemaliza. Lakini ukianza kujibishana wewe mwenyewe, manake wewe ndio unakuwa hakimu wa mambo yako mwenyewe. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo Petro anaandika mambo haya kuwatia moyo Wakristo waliokuwa wanapitia changamoto ngumu mpaka wanaiacha imani, wanaacha kufuata nyayo za Kristo. Leo hii inawezekana wako wanaopitia changamoto za kiuchumi, wanamsaliti Yesu Kristo, wanaacha kufuata nyayo za Kristo kwa sababu ya mateso ya kiuchumi. Wapo kama nilivyosema, wanateswa kwenye ndoa zao, wanaacha kufuata nyayo za Kristo kwa sababu ya mateso ya namna hiyo. Wapo wanaoteswa mateso ya aina mbalimbali, wengine ni maradhi, ni aina ya mateso. Kwa hiyo anagombana na Mungu, anamkasirikia Mungu namna hiyo. Petro anasema hapana, tujikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wanangu, leo ni siku yetu ya kwanza kwenye somo hili. Maisha ya kiroho yanavyohitaji nyayo za Kristo. Hebu Mungu akupe shauku na uanze kuingiza mambo haya kwenye maombi kwamba Mungu nisaidie. Kama siwezi kufuata nyayo zako, manake sina uhakika kama nitafika kwako. Lakini kama ninazifuata nyayo zako, I'm sure kwamba nitafika wewe ulipo. Na kwa sababu hiyo, jioni ya leo tuwakumbuke wenzetu wote ambao aidha kwa kujua au kwa kutokujua wako chini ya viongozi ambao hawafuati nyayo za Kristo. Maana yake inawezekana wao hawajui, lakini wamepoteza uhakika wa kuwepo mahali Kristo aliko. Kwa nini? Kwa sababu adui amewawekea aina ya kiongozi ambaye hafuati nyayo za Kristo. Ni jukumu letu kumuomba Mungu, kumwambia Bwana, wale wenzetu wote ambao wanaongozwa na viongozi ambao hawafuati nyayo za Kristo, Baba, tunaomba kwa namna zako wewe mwenyewe watoe, wapeleke mahali ambapo watakuwa na kiongozi atakayeonyesha msisitizo wa kuwafanya wafuate nyayo za Kristo. Atawaonyesha nyayo za Kristo. Muda umebaki mchache sana. Muda tuliobakiza sio wa kufuata nyayo za dhehebu letu. Muda uliobaki sio wa kufuata nyayo za watu wengine. Ni nyayo za Kristo, nyayo za Kristo. Kama yule mbwa anayenusa namna hii mpaka anafika mahali kwa Bwana wake. Tunahitaji kunusa nyayo za Kristo zilipo, nyayo za Kristo, nyayo za Kristo wanangu, ili alipo yeye na sisi tuwepo. Muda uliobaki ni mchache, ni mchache. Simama kwa miguu yako. Ningelikuwa mimi ndio wewe, ningelikuwa nimeshafungua kinywa changu na kumwambia Bwana, ninaomba unisaidie. Bwana, ninaomba unipiganie. Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako na baraka zako e Bwana. Leo ni siku yetu ya kwanza, mfalme wa wafalme, kwako Mungu uliye hai.
Tunapojinyenyekeza e Bwana mabwana na kutafuta uso wako, tunapojinyenyekeza e Bwana na kujisikizisha sauti yako e Bwana mabwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, tunaomba toba na rehema e Bwana, pale ambapo mfalme wa falme tumeshindwa e Bwana kuzitafuta na kuzifuata nyayo zako e Bwana. Tunaomba toba na rehema Jehova kwa ajili ya viongozi wote ambao wanaongoza watu wako lakini hawazifuati nyayo zako e Bwana. Baba, tunaomba toba na rehema kwa ajili ya watu wote wanaoongozwa ambao mfalme wa falme, kwa sababu wanaongozwa na watu wasiofuata nyayo zako, na wao wamejikuta wanapotea e Bwana. Baba mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, ni nyakati za mwisho e Bwana, tunapotarajia ujio wako Yesu Kristo, tunahitaji kumuona kila mmoja anaimarika katika imani e Bwana na kuzifuata nyayo zako, ili ulipo wewe na sisi tuwepo, ili ulipo wewe na sisi tuwepo. Tunaomba utuinulie viongozi wa kiimani kwenye taifa hili waliobeba nia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Oh, kuna wimbi e Bwana la watumishi e Bwana wasio na nia ya Kristo. Limeinuka wimbi la watumishi e Bwana wasiofuata nyayo za Kristo. Shetani ameinua watumishi wake ambao hawafuati nyayo zako e Bwana, ni kwa lengo la kupotosha watu wako, ni kwa lengo la kupotosha watu wako. Oh Baba, umetuchagua ndani ya siku hizi tano, tunakulilia e Bwana, tunakulilia Roho Mtakatifu, tunakulilia Roho Mtakatifu, tunaomba e Bwana ukatusaidie sisi e Bwana na wenzetu wengine wote kwenye taifa hili, ukatupe kuibeba nia ya Kristo, ukatupe kuibeba nia ya Kristo. Baba Mtakatifu, tukatembee katika maisha ya kiroho kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa nuru unaoongozwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Wale walio katika ulimwengu wa kiroho wa giza, oh Bwana, nuru yako ikawaangazie, ukawatoe huko waliko e Bwana na kuwaleta kwa Kristo, ukawatoe huko waliko na kuwaleta kwa Kristo, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunawafungua walio gizani, tunawafungua walio gizani, wale wasiojitambua, wasio na ufahamu e Bwana. Baba Mtakatifu, kama mbwa anavyoweza kunusa harufu akatafuta nyayo za bwana wake akafika mahali alipo bwana wake, oh, tunaomba Yesu Kristo ukatusaidie e Bwana, tuweze kuinusa harufu yako, harufu ya mafundisho yako, harufu ya kweli yako e Bwana. Baba Mtakatifu, ukatuepushe na watumishi wasioibeba kweli yako, ukatuepushe na watumishi wasioibeba nia yako e Bwana. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, oh, nyayo zako zikawe dhahiri kwenye maisha ya watoto wako e Bwana, ukatuonyeshe nyayo zako dhahiri, tukazione nyayo zako, tukazijue nyayo zako, tukazifuate nyayo zako, tukaziheshimu nyayo zako, kwa sababu tukizifuata nyayo zako zitatufikisha mahali ulipo. Tukizifuata nyayo zako tutafika mahali ulipo. Tusipofuata nyayo zako hatuwezi kufika mahali ulipo. Baba wa mbinguni, oh, tuepushe na watumishi wa shetani wanaopotosha nyayo zako e Bwana. Wametupa nyayo za watu wengine. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema. Baba Mtakatifu, tutoe e Bwana mabwana kwenye ulimwengu wa giza, ukatuingiza kwenye ulimwengu wa nuru, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, tunaomba kwa ajili yetu, tunaomba kwa ajili ya waume zao, tunaomba kwa ajili ya wake zetu, tunaomba kwa ajili ya watoto wetu. Bwana, wasifuate nyayo za waganga wa kienyeji, wasifuate nyayo za mafreemason, wasifuate nyayo za wachawi, wasifuate nyayo za mapepo, wasifuate nyayo za watumishi feki, lakini Bwana wakafuate nyayo za Yesu Kristo aliye hai, wakafuate nyayo za Mungu aliye hai, wakafuate nyayo za Baba wa mbinguni, wakafuate nyayo za Mungu aliye hai. Baba, tunahitaji nyayo zako e Bwana. Hata kama baba zetu walifuata nyayo za mizimu, hata kama baba zetu walifuata nyayo za miungu, leo umetupa Wa kweli tunakataa nyayo za baba zetu walizotufuatisha Bwana kwenye miungu yao, walizotupeleka Bwana kwenye mizimu yao. Tunakataa e Bwana nyayo walizotuonyesha baba zetu kufuata miungu yao, kufuata miungu ya ukoo, kufuata mizimu yao. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo, tunazifuta hizo nyayo za mababu, tunazifuta hizo nyayo za mabibi, tunazifuta hizo nyayo za miungu ya ukoo, tunazifuta hizo nyayo za miungu ya familia. Baba, tunaachilia nyayo za Kristo Yesu, tunaachilia nyayo za Mungu aliye hai, tunaachilia nyayo za Bwana wetu Yesu Kristo. Watoto wetu wakafuate nyayo za Kristo, watoto wetu wakafuate nyayo za Kristo, waume zao wakafuate nyayo za Kristo, wake zetu wakafuate nyayo za Kristo, Tanzania ikafuate nyayo za Kristo. Baba Mtakatifu, tunatubu kwa ajili ya taifa hili. Tumeanza kuletewa nyayo, e Bwana, mabwana za machifu, tumeanza kuletewa nyayo za machifu. Tunakataa nyayo za machifu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunakataa kwenye taifa hili nyayo za machifu, nyayo za waganga, nyayo za matambiko, nyayo za mizimu italitumbukiza taifa hili mahali pabaya. Baba, tunaomba nyayo zako zikaonekane, e Bwana. Viongozi wa kisiasa wakafuate nyayo zako, mawaziri wakazione nyayo za Kristo, wabunge wakazione nyayo za Kristo, madiwani wakazione nyayo za Kristo, Watanzania tukazione nyayo za Kristo. Hatutaki e Bwana, kwa jina la Yesu, nyayo, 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 e Bwana, mabwana za machifu tumezikataa kwenye taifa hili. Tunazifuta nyayo za machifu kwa damu ya mwana kondoo. Kwenye kila mkoa tunafuta nyayo za machifu, tunafuta alama zao, tunafuta mikoba yao, tunafuta matamko yao, tunafuta matambiko yao, tunafuta kwa jina la Yesu, tunaondoa giza lao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaachilia nuru ya Bwana wetu Yesu Kristo kwenye taifa hili, tunaachilia nuru ya Mungu aliye hai, tunaachilia nyayo za Kristo kwa damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo. Hapa Mbezi tunafuta nyayo za miungu, hapa Mbezi Msigani tunafuta nyayo za waganga kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye ulimwengu wa roho tunafuta nyayo za mababu, tunafuta nyayo za wazee, tunafuta nyayo za mizimu, tunafuta kwa jina la Yesu, tunafuta kwa damu ya Yesu, tunafuta nyayo za mashetani, tunafuta nyayo za ibada za giza, tunafuta kwa damu ya Yesu. Kwenye ardhi tunafuta, kwenye anga tunafuta kwa damu ya Yesu, tunafuta kwa damu ya Yesu nyayo za magonjwa, nyayo za hofu, tunafuta kwa damu ya Yesu, tunafuta kwa damu ya Yesu, tunafuta kwa damu ya Yesu matambiko ya kila aina, matamko ya kila aina, tunafuta kwa damu ya Yesu, tunafuta kwa damu ya Yesu. Tunaachilia nyayo za Kristo, tunaachilia nyayo za Kristo, tunaachilia nyayo za Kristo kwenye ardhi ya mji huu, kwenye ardhi ya mji huu, kwenye anga hili, nyayo za Kristo zikaonekane barabarani, zikaonekane majumbani, zikaonekane kila mahali. Watu wakamfuate Kristo, watu wakamfuate Kristo, watu wakamfuate Kristo katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba Mtakatifu, asante kwa uaminifu wako na baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya sadaka tunazokwenda kukutolea, tunaungamanisha na somo la jioni ya leo. Oh Bwana, ukatutendee mambo makuu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Asante kwa ajili ya kila aliyehudhuria semina hii. Baba Mtakatifu, neema yako ikaende pamoja naye. Baba, ukaokoe kizazi chake, ukaokoe familia yake, ukaponye nyumba yake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila nyayo iliyo kwenye maisha yake naifuta kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, kwa damu ya mwana kondoo, bariki sadaka hizi e Bwana kwa ajili ya utukufu na heshima ya jina lako. Baba, ukatupe usiku mwema, ukatupe tena kuiona siku ya kesho, Baba Mtakatifu, katika upako mwingine, katika nguvu zingine e Bwana, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa uaminifu wako e Bwana, asante kwa ajili ya Benson, asante kwa ajili e Bwana ya Didas, asante kwa ajili ya Nancy, asante kwa ajili ya Wema, asante Bwana Bwana kwa ajili ya Maureen, asante kwa ajili ya Samuel, asante kwa ajili yangu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baraka yako na neema yako visifarakane na sisi e Bwana, utukufu wako na uwezo wako oh Baba vikashikamane na sisi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo ninatamka uzima, ninatamka baraka, ninatamka neema, ninatamka ushindi, natamka kutiwa moyo, natamka kuinuliwa, natamka kufunguliwa, natamka ushindi kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa uaminifu wako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kushukuru, amen. Mungu awabariki sana.